Habari wapendwa, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nimekujia tena na limbwata pambe kabisa, limbwata bulbul, limbwata tamu kabisa la kwa ajili ya huyo mpenzi wako. Kama we mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa na usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nimekuja na limbwata pambe, limbwata bulbul, limbwata maridhawa kabisa wapenzi. Limbwata hili ni kwa ajili ya huyo mpenzi wako. Aidha mpenzi wako huyo awe anakusumbua au awe hakusumbui, limbwata hili litakusaidia sana. Aidha mpenzi wako huyo awe mbali au awe karibu, limbwata hili litakusaidia sana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu mpenzi wako huyo atakusikiliza na atafanya chochote kile wewe unachotaka. Atakuwa hana sauti mbele yako kwa kutumia limbwata hili tu peke yake. Tafadhali, hebu endelea kuangalia video yangu hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza namna ya kutengeneza limbwata lako hili ukiwa nyumbani kwako. Kama wewe ni kwanza mgeni kwenye akaunti yangu ya Cute Flora, hebu shika maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe kwa ajili ya video za Kiswahili tu. Jinsi ya kutengeneza limbwata hili. Kabla ya kutengeneza limbwata hili kuna vifaa maalum tunatakiwa tuwe navyo. Cha kwanza kabisa, hakikisha unatafuta majani haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, yanaitwa majani ya mdarasini. Cha pili, unahitajika kuwa na karatasi, na hii ndiyo karatasi yangu kwa jinsi nitakavyoitumia. Kwa wale ambao mtapata karatasi nyeupe ambayo haina mistari yoyote itapendeza zaidi, lakini kama utakosa karatasi nyeupe unaweza ukatumia karatasi kama hii yangu hapa ambayo niko nayo. Tafadhali, katika limbwata hili tunashauri usitumie karatasi nyeusi. Baada ya hapo unahitajika kuwa na mafuta ya olive oil, na kama hauna mafuta ya olive oil pia unaweza ukatumia mafuta ya lavender oil, au pia unaweza ukatumia mafuta ya lemon oil au pia orange oil. Inategemea na wewe mwenyewe mafuta gani ambayo wewe uko nayo, ila mafuta ya mzaituni ndo mafuta bora zaidi ya kutengenezea limbwata lako hili kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kupata vifaa vyako hivyo, kingine unahitajika kuwa na peni mbili. Hakikisha kuwa na peni ya kawaida na pia kuwa na marker pen. Unaweza ukatumia marker pen nyekundu au pia unaweza ukatumia marker pen nyeusi, inategemea na wewe mwenyewe jinsi ulivyo na aina ya marker pen utakayoipata. Na pia katika peni utafanya hivyo hivyo ambavyo nilivyokuelezea. Ukiwa na nyeusi au nyekundu unaweza ukatumia, na ukiwa ya blue una ya blue pia unaweza ukatumia. Baada ya kumaliza kupata vifaa vyako hivyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, cha mwisho hakikisha unapata kiatu ambacho wewe ulichokuwa unakivaa. Kiatu chako pendwa kabisa, kiatu ambacho unakivaa mara kwa mara. Kiatu hicho unahitajika uwe nacho kwa ajili ya kuweza kutengenezea limbwata lako hilo kwa ajili ya manufaa yako wewe. Na baada ya kumaliza hapo kupata vifaa vyote hivyo, sasa limbwata letu litakuwa tayari kwa ajili ya kutengeneza kwa kutumia vifaa hivi ambavyo unaviona hapa katika video yangu. Je, ni jinsi gani ambavyo tutengeneza limbwata lako hili? Hebu endelea kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nitakuelekeza namna ya kutengeneza limbwata lako hili ukiwa nyumbani kwako. Jinsi ya kutengeneza: chukua karatasi yako pamoja na peni yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na baada ya kuchukua karatasi na peni yako, anza kuandika jina katika hiyo karatasi yako kama jinsi ambavyo wewe unaona hapa katika video yangu. Na pindi utakapokuwa unaandika hilo jina lake, hakikisha unaandika jina huku ukiwa una focus, yani ukiwa unamaanisha kitu gani ambacho unachokitaka kwa ajili ya huyo mtu wako. Je, ni jina la nani ambalo unatakiwa kuandika katika hii karatasi? Ni jina la huyo mpenzi wako au huyo mwenza wako ndio utakaotakiwa kuandika katika hii karatasi yako. Na utaandika jina mara tatu au pia unaweza ukaandika jina mara tano. Inategemea na wewe mwenyewe jinsi ambavyo utakavyokuwa na muda.
Hakikisha pindi unaandika jina, unaandika majina yake yote matatu. Kwa mfano, jina lake anaitwa Cute, jina la baba yake anaitwa Flora, na jina la mwisho yani la babu yake anaitwa Flora tena. Utaandika Cute Flora Flora, alafu baada ya hapo utaandika tarehe, mwezi na mwaka wake wa kuzaliwa. Kama wewe utakuwa haujui tarehe na mwezi na mwaka wake wa kuzaliwa, hauna haja ya kujipa mawazo. Unaweza ukaandika majina yake tu na ikafaa zaidi. Na kama pia haujui majina yake yote matatu, pia unaweza ukaandika jina lake moja tu likaweza kukusaidia kwa ajili ya kutengeneza limbwata lako hilo. Baada ya kumaliza kuandika majina lako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyoandika, hakikisha shika karatasi yako hiyo na uanze kumuita kwa jinsi vile vile ulivyoandika katika hiyo karatasi yako. Mfano, umeandika mara 5, ita mara 5. Umeandika mara 3, ita mara 3. Umeandika mara 1, ita mara 1. Na baada ya hapo chukua maka peni yako, na hiyo ni maka peni nyekundu au pia unaweza ukatumia maka peni nyeusi. Na baada ya kupata maka peni yako nyekundu au nyeusi, chukua jani lako hilo la mdarasini. Na kwa wale ambao mtakosa majani ya mdarasini, pia unaweza ukatumia magome ya mdarasini, yale zile midarasini ya miti ile ndio utakaweza kuitumia katika dawa yako hii. Utachukua hiyo mdarasini wako na utaandika jina la kwako wewe, sio jina la mpenzi wako, unaandika jina lako wewe. Na jina lako hilo unatakiwa kuandika jina lako lote kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kwa hiyo hakikisha kama unatumia gome la mdarasini utatumia kubwa, na kama unatumia jani la mdarasini pia utatumia kubwa. Na baada ya kumaliza hapo sasa, kumaliza kuandika jina lako hilo lote kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na kama unalijua jina la mama yako pia unaweza ukaliandika kwa mwisho kabisa ili kuweza kupata nguvu ya kuweza kufanya kazi. Baada ya hapo andika tarehe na mwezi na mwaka wako wewe ambao umezaliwa, kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu namna ambavyo mimi nilivyoandika. Baada ya kumaliza kuandika vizuri kabisa katika hilo jani lako, au pia kwa wale ambao watatumia magome ya mti wa mdarasini, utachukua mafuta yako ya mzaituni kama jinsi ambavyo nilivyokuambia mwanzo kabisa. Utashika kiasi kidogo cha mafuta ya mzaituni, na baada ya kumaliza kushika kidogo mafuta ya mzaituni, utaanza kupaka taratibu kabisa katika hilo gome lako la mdarasini au pia katika hilo jani lako la mdarasini. Kwa hiyo unaweza ukatumia aidha gome la mdarasini, yani ule mti wa mdarasini, au pia unaweza kutumia jani la mdarasini. Kwa hiyo utakachokipata hapo wewe ndio utakachokitumia. Kipindi unapaka ya mafuta yako olive oil, hakikisha ukiwa huku unaongea. Ongea matakwa yako yote na ongea vyote ambavyo wewe unavyohitaji. Kama unahitaji huyo mtu akupende, akuwaze, akufikirie na wewe uwe na sauti mbele yake, pia hakikisha unaongea, unaipa nguvu hilo jina lako. Na baada hapo utachukua kiatu chako pendwa kabisa ambacho unakitumia mara kwa mara. Na baada ya kumaliza kuchukua kiatu chako pendwa, tafadhali kinachofuatia step yako nyingine utakayotumia baada ya kupata kiatu chako hicho pendwa kabisa, hakikisha utumie kiatu kipya katika hili limbwata lako. Labda kama ndo kwanza umetoka kununua kiatu kipya lakini umekivaa mara moja, unaweza pia ukakitumia. Chukua karatasi yako hiyo, na baada ya kuchukua karatasi yako hiyo, chukua hilo jani lako la mdalasini, au pia unaweza ukatumia gome la mdarasini, na utaweza kuliwasha taratibu kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyowasha gome langu la mdarasini. Hakikisha linawaka vizuri jamani, hakikisha unaliwasha linawaka vizuri. Na kipindi likiwa linawaka vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, utapuliza ili ule moto uweze kuzimika. Alafu baada ya hapo utaanza kuizungusha, itakuwa lile gome lako au lile jani lako litakuwa linatoa moshi. Kwa hiyo ule moshi utatakiwa uwe unaenda katika ile karatasi ambayo umeandika majina ya mpenzi wako. Kipindi moshi unaelekea katika hiyo karatasi ambayo umeandika majina ya mpenzi wako, hakikisha huku unaongea na hakikisha unasema vile ambavyo wewe wataka, na hakikisha unamuita jina lake mara 5 na akusikie huko aliko, kama yuko mashariki, kama yuko magharibi, kama yuko kaskazini au yuko kusini. Pia unahitajika pia kuongea vile ambavyo wewe wahitaji. Na baada ya kumaliza kuongea yote ya moyoni ambayo wewe uko nayo, kinachofuatia sasa utakavyomaliza, ndugu yangu ambao unaangalia video hii muda huu na wakati huu, utachukua hiyo karatasi yako na utaanza kunuia vile ambavyo wewe unataka. Na baada ya hapo chukua karatasi yako hiyo, unaweza ukaanza kuikunja vizuri kabisa karatasi yako hiyo, na hakikisha karatasi yako inanukia moshi, ndio utakapokuwa umeendelea kwenye step yako nyingine. Utaikunja na utaiingiza katika Kiatu chako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyoingiza katika kiatu changu. Na baada ya hapo utaingiza mguu wako na utasema uko chini yangu kuanzia sasa hivi, unisikilize na chochote nitakachokiongea ukifanye na ukifate, na hauna sauti mbele yangu, huku ukiwa unakivaa kiatu chako hicho. Na baada ya hapo huyo mpenzi wako atakusikiliza na atakupenda kabisa. Ukiwa unataka kutoka, usiache karatasi yako katika kiatu chako. Utachukua karatasi yako hiyo utaiweka katika pochi au katika begi au sehemu yoyote ile ambao unaweza ukakiweka kikaweza kutulia. Ila napendekeza kama utakuwa umeweka katika nguo itapendeza zaidi. Utaweka katika nguo, utaificha vizuri kabisa na kusema na kuweka hapa utulie na mimi. Mambo hayo guys, mambo bulbul, mambo pambe kabisa. Unasubiri nini mpenzi? Habari ndo hiyo, ukisikia kingine tena photocopy. Nakwambia hivi, limbwata hili unaweza ukalifanya muda wowote ule ambao wewe unaotaka. Na je, unaifanya siku gani limbwata hili? Hebu nisikilize vizuri. Limbwata hili kwa wale watoto wenzangu wa mjini, wale ambao wanaelewa mambo, utalifanya katika siku yoyote ambayo wewe unahisi siku hiyo itaweza kukusaidia. Na siku hiyo pia unaweza ukafanya na kuweza kumuita huyo mpenzi wako au mtu wako, na itaweza kukusaidia sana kwa wewe ambaye unaamini. Ila kama utakuwa hauamini, sio lazima jamani, eh? Kwa hiyo kama uamini unaweza ukapita mdogo mdogo, haujaitwa hapa. Ila kama utakuwa unaamini fanya, utakuja kunishukuru siku nyingine kama utakuwa una amani zako. Na wale wanawake ambao watakuwa katika siku zao, najua wataniuliza kama ukiwa kwenye siku zako unaweza kutumia limbwata hili. Jibu sasa, kama uko katika siku zako unaweza kutumia limbwata hili, na hata kama haupo katika siku zako unaweza kutumia limbwata hili. Limbwata hili anatumia mtu yoyote, anatumia mwanamke, anatumia mwanamme, unatumia wewe unaangalia video hii muda huu, na ninatumia mimi pia kwa yule ambao tunataka tuwatulize wenza wetu na watusikilize katikati ya mahusiano yetu. Limbwata hili litakusaidia sana. Hebu fanya alafu utaona sasa. Unaweza ukarudia kulifanya mara kwa mara kwa wewe ambaye utahisi mahusiano yako ni magumu huko uliko, yanakuwa yana misukosuko, yani kila siku yani unatamani pakuche. Unaweza kutumia. Jina langu mimi naitwa Cute Flora. Asante kwa kunisikiliza. Kama ndo kwanza utakuwa unaingia hapa, hakikisha ni kwamba usisahau mambo ni bulbul, mambo ni pambe kabisa. Hebu subscribe hapo katika maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, shika usisahau, na usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kushika hayo maneno mekundu, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video zangu kama unataka video za Kiswahili kila siku zote zinakuijia hapa hapa. Hebu like ili kusudi uweze kujipatia video za Kiswahili kutoka kwa Cute Flora. Tutaonana siku inayokuja. Bye bye.